Kiko hivi. Sasa hivi amwambie waandike vibaya darasa la saba. Mnachokifanya akifika form 1 mwezi wa 8 8 hivi, unamwambia nenda kamwambia mwalimu wewe hujui kusoma. Kwani alifauluje darasa la saba? Hii kesi nimekutana nayo sehemu moja hivi, nimemkuta mtoto. Namwambia, "Hey, wewe vipi? Mimi sitaki kusoma." Hutaki kusoma kwa sababu uko form 1. Hutaki kusoma kwa sababu gani? Mimi sijui kusoma. Hujui kusoma ulifikaje hapa? Na hii ni shule ni ya kufaulu. Ulifikaje hapa? Ananitolea macho. Mkuu wa shule akaniambia, yani ameandika barua ya kujieleza, ameandika vizuri na ana mwandiko mzuri. Nini? Wazazi. Nyuma kuna wazazi nyuma huku kwamba bwana kakatai.
Niongee kuhusiana na swala la ndoa. Kumekuwa na changamoto sana, yaani talaka zimekuwa nyingi sana. Mtu akipika tu ugali mbichi, nakupa talaka uondoke. Mtu sijui amefanya nini, nakupa sijui nini. Jamani, sasa saizi hadi wamama kwa mtendaji wanaongoza na mtendaji, mimi nataka kuondoka, nataka kuondoka kwa mume wangu. We, unaenda wapi? Unaenda wapi? Jamani, ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke ambao una kusudi la kudumu.
Unadundwa mpaka unaenda kupona hospitali unasema mimi navumilia ndoa. Unataka kifo wewe. Kwa hata mahakama inakubali kuiondoa hiyo ndoa. La pili, mwanaume hafanyi kazi. Sio hafanyi kazi kwamba halimi afanye nini. Mwe, jamani mnisamee we. Lakini mmeelewa. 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 Kwa kama mwanaume hafanyi kazi, kama mwanaume hafanyi kazi, hiyo tena sio ndoa. Sasa mimi sijaja kwako kwa ajili ya kula tu na vitu vingine. Kama vile vitu vingine havipo, ile ndoa inaweza ikavunjwa. Nadhani mmenielewa, sisi ni watu wazima. Hiyo. Sababu nyingine ni magonjwa. Mwenzako amepata ukimwi, twende tukapime.
Hatulali.
Ameenda kupima akuta na ukimwi, kwa mwanamke ana haki ya kuomba talaka. Sababu nyingine ni mwanaume kuomba kinyume na maumbile. Hautakiwi. Mama, ukiona mwanaume anakuambia bwana nataka tigo, kimbia, akufai. Akufai hata kidogo. Maana saa hizi wanaume wamecharuka, wamechanganyikiwa, sio wanaona sio kuna utamu gani kule. Jamani, hakuna utamu wote, ni sawa tu. Tuache. Kwa hiyo nao ni sababu ambayo inaweza ikasababisha ndoa ikavunjwa. Sababu nyingine ni mtu amefungwa gerezani. Wewe umemwacha, miezi inaenda tu. Kwa hiyo wewe umemweka yeye ni wa kuvumilia. Ikishafikisha miaka 3, mama, bwanako hajaja kwako, hamjakutana kimwili, kaombe talaka ili mwanaume mwingine anapatikana. Kwa sababu na wewe unahitaji. Kwani kazini? La mwisho, nimesema naongea tu mada tatu zinanitosha. La mwisho kwenye hii ya mada ya ndoa. La mwisho, kama unataka kwenda kuoa mke wa pili, mali za bi mkubwa ziache kwa bi mkubwa. Kaoe, katafute mali ya kwako. Sasa kwa mke wa pili. Hatukukatalii kuoa mke wa pili. Kaoe, ila kama mna nyumba, kama mna mashamba, kama mna ng'ombe, ni za mke mkubwa na watoto wake. Tafute vya bi mdogo na watoto wake. Asante.